Natamani sana kuzungumza neno maombi kwa sababu wengi wetu hatuombi ila tuna mashtaka. Utakuta mtu anaingia kwenye maombi anamwambia Mungu, nimemaliza chuo, sina kazi, siku 10 hizi zisiishe, niwe nimepata nini? Nimepata kazi. Wako watu ambao wanalia labda na familia, anasema Mungu, na ukiangalia utanielewa mbeleni, ukiangalia kiundani mengi ambayo tunafikiri ni maombi huwa sio maombi, ila huwa ni lawama za kushutumu. Lakini Mungu anapozungumzia maombi na tukiyaelewa, hakuna kitu cha pekee sana kwenye maisha ya Kikristo kama maombi. Niliwashangaa wanafunzi wa Yesu, kama we msomaji mzuri wa Biblia, katika kitabu cha Luka 11 fungu la kwanza. Wanafunzi wa Yesu katika maisha yao yote walioishi na Yesu, kitu ambacho walimuomba, walitamka wakimuomba Yesu, walimuomba wakimwambia, Bwana, tunaomba na sisi tufundishe kuomba. Mimi nilipojiweka kwa wao wanafunzi mwanzoni, kabla kujua maana ya maombi, waona wanafunzi wapuuzi. Mimi la kwanza ambalo ningalimuomba Yesu, ningemuomba anielekeze namna ambavyo alitengeneza mikate michache na samaki wachache wakawa wengi. Hivi mnafikiri mngeniacha kwenye effort zenu nyinyi? Na mngekuwa na bajeti ya chakula? Ukifika muda wa chakula mnakuja kunigongea tu Kwamba pastor, muda wa msosi. Maana Yesu ameniachia maujuzi. Hivi nikisema hivyo naeleweka eh? Ameniachia. Yaani ningemwambia Yesu nipe huo utundu. Hivi nilishangaa kile kisa kinasema sio Yesu alipoomba mikate ilijaa sana, ila Biblia inasema eti alipomaliza kuomba alivimega vipande vidogo vidogo. Kisha akawapa na watu wote wakafanya nini? Halafu eti hao wanafunzi na akili zao timamu wanaenda kuomba tufundishe kuomba. Halo? Mimi nikijiweka kwenye nafasi ya wao wanafunzi, ningemuomba Yesu anifundishe utaalamu wa kutembea juu ya maji na hauzami. Pale Dar es Salaam ningepiga hela kutoka Kigamboni, kutoka ng'ambo ya feri kuwapeleka Kigamboni. Hivi hata wewe usingetamani kupanda juu ya mgongo wa mtu anayetembea juu ya maji? Na ningekuwa nikiwa ng'ambo ya huku posta ili nikupeleke Kigamboni na kukubalia bei utakayoisema. Nikifika katikati tunaanza kubagaini upya. Yaani huku hata ukiniambia shilingi 5,000 nakwambia twende. Ukishakaa nimefika sasa katikati nakwambia hivi ulisema shilingi ngapi? Unaniambia 5,000, nakwambia we 5,000, na siongei, nimesimama. Najitikisa kabisa, 5,000 hiyo una 10,000 una. Hivi huyu mtu hatotoa? Utasikia blaza fresh na nakupa 10,000, naambia tumalizane hapo hapo. Akinipa nikifika kandoni ya maji na mbwaga naondoka. Na naamini vyombo vya habari vingi vingesema habari zangu na ningalikuwa mtu maarufu. Lakini uangalie wanafunzi wanaenda kumwambia Yesu, tunaomba tufundishe kuomba. Tena kuna mmoja 80 ili neno nalolitumia, mimi huwaga namuita mpuuzi mmoja katika Biblia. Anapata bonus ya kukutana na Yesu uso kwa uso. Alafu Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Eti anaomba, naomba nione tena. Mliokuwepo hapa, ukiona tena ufi. Mungu akikuponya kansa ukawa mzima, hufi. Mungu akikupa kazi nzuri na mshahara mwingi, hufi. Unaomba kupona. Mimi ningalimwambia Yesu, naomba utaalamu ulio ndani yako uhamie kwa nani? Alafu Yesu angesema amia. Ha. Pale anasema tu amia, nasogea pembeni najiambia mwenyewe, Peter ona, naona. Lakini huyu kipofu, hey, mimi waga nimependa mtu mmoja kusema anamuita Mungu daddy. Yaani kuna wakati mimi namwambiaga Mungu, ebu sikukosea tu kidogo jitokeleze mbele pap, niambie unaomba nini. Ani hapo hapo namwai mbinguni. Mbinguni wanakufa. Yaani mimi ningalikuwa huyu kipofu, basi hata kama sikuomba maujuzi yaliyo ndani ya Yesu, basi angemwambia Yesu, naomba kwenda zangu mbinguni nikapumzike. Na nataka nikwambie, Yesu hakusema utani. Yesu alimaanisha chochote ambacho huyu kipofu angaliomba siku ile angepewa. Na nataka nikwambie uliyekuweko hapa, chochote utakachokiomba siku hizi 10 Bwana atakupatia.
Lakini ombi langu kwako, mnisamee kwa haya maneno nawasema, ombeni vitu vya maana. Nisisitize, mnisamee, wengine mtanielewa vibaya. Baada ya hizi siku 10 za maombi, kuna mtu atasimama hapa mbele atasema hivi, namshukuru Mungu, nilikuwa na kansa ya kizazi, nimepona. Sawa, umepona, hufi. Umepona ndio, hufi. Yaani kuna vitu tunaviomba, ukikaa ukaviangalia, laiti kama tungalijua, sio hitaji letu. Namba moja, sio. Kama kuna kitu tunachokihitaji zaidi ya vitu vyote ni kuelewa ili maana ya neno kuomba, ili ikimpendeza Mungu hata kuanzia leo unapokwenda miguuni pa Bwana ujue unaombea nini. Kuna kijana mmoja alikuja kuomba mwanamke kwangu. Nikamwambia pastor, sasa nataka nioe, miezi miwili isipite nipate mke nioe. Nikamwambia sawa, tuombe, utaanza wewe nitamalizia mimi. Akaanza, Bwana nibariki nipate mke mwenye miguu minene. Huyo mwanamke awe hajawahi kukutana na mwanaume, awe na mahambaga. Nyinyi mnayajua mahambaga? Eti mananili haya manini sijui mnaitaga. Awe na makalio. Sasa tulivyomaliza maombi katika jina la Yesu, amina, nikawa namuuliza huyu kijana, hivi umeomba, umeumba? Unajua kuna wakati baada ya kuomba unampa Mungu directive. Na mnisamee, kuna wengine utakuta kwenye ombi anamkomandi Mungu, anasema Baba, tukiamka kwenye magoti haya, mgonjwa huyu kati ya haya moja ulifanye, afe ama awe mzima. Alafu utakuta kuna wasabato wengine pembeni, Yaani wakati huyu anasema Baba, kuna wale wa pembeni usikia haleluya. Unajua kuna wakati nikijiweka kwenye position ya Mungu, hebu assume mimi ni baba na watoto wawili, binti yangu anakuja tarehe 17 anafungua shule, alafu anasimama mbele zangu anasema Baba, kati ya haya mawili moja leo lazima ulitende. Alafu mke wangu yuko pembeni kwa haleluya, amen, amen. Alafu mtoto anaanza kutoa hizo directives zake, alafu akimaliza katika jina la Yesu amina. Yani nikijiweka kwenye hiyo position, kama ningekuwa Mungu, huyo mtoto nageuza mende akashinde chooni. Hebu twende kwa muda huu mfupi tuangalie hivi maombi ama kuomba ni nini? Kitabu cha Mwanzo 1:28 kina hili neno, ukiwa na muda utasoma nyumbani. Mungu anasema hivi, anamwambia Adamu na mkewe, tangu leo hii, hii dunia niliyoiumba ni ya kwenu ninyi, muitawale na muimiliki, ni mali yenu. Nisikilize vizuri unielewe hapa, hakuna kiumbe chochote nje ya hii dunia tuliopo sisi chenye uhuru na nafasi ya kuingia hapa duniani kama hakina mwili. Ndiyo maana ya neno Mungu kusema Adamu na mkewe tawaleni dunia. Maana yake mwenye uhuru wa kuitawala dunia lazima awe na mwili, asiye na mwili haruhusiwi. Na ndio maana muangalie Mungu hata yeye alivyosema hivyo, ana access ya kuingia duniani mpaka atumie mwili. Hebu nikupe huu mfano uelewe. Hata shetani wakati anataka kwenda kumuongopea mwanamke alivaa mwili wa nani? Wa nyoka. Kwa nini? Hana passport, hana qualification, hana vigezo vya kumruhusu kuwa na access ya dunia yetu. Ili aweze kufanya chochote kabla ya kwenda kwa mwanamke, shetani aliingia kwanza kuomba mwili kwa nyoka. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 3 fungu la 4 anazungumzwa nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu, lakini fungu la 5 ni shetani aliye ndani ya nyoka. Na nyoka anamkubalia shetani atumie mwili wake. Ndipo shetani anaingia ndani ya mwili wa nyoka, anakuwa sasa na nafasi ya kuwa duniani na ya kufanya jaribu lake kwa mwanamke. Sikiliza vizuri, mwanamke alipoanguka tu kwenye dhambi, Ellen G. White katika kitabu cha Spiritual of Prophets Volume 1 kinasema hivi, wakati mwanamke anaenda kwa Adamu hakuwa yeye, he was Satan himself within him. Mgogo kaongea Kiingereza, niseme Kiswahili. Alikuwa shetani mwenyewe aliyeruhusiwa kwa hiari ya mwanamke. Yaani mwanamke mwenyewe anaruhusu, ndipo shetani anaingia ndani ya mwili wa mwanamke, anamuendea Adamu. Wakati Adamu anakutana na mke wake, Anajua anaongea na mkewe, kumbe sasa mke wake ni mateka, anayeongea naye sio mkewe, ila ni shetani aliye ndani ya mkewe. Hivi kuna watu wananielewa ninachokisema? Kama naelewa nipungie mkono ili twende pamoja. Nisikilize vizuri. Yesu wakati anamwangalia mwanamke anahitaji kula tunda akiwa mbinguni, alitamani ashuke. Na kama Yesu angalishuka mpaka pale akamsaidia mwanamke, Mungu angedhihirisha anaweka sheria asizoweza kuzikimu na kuzimudu. Na ndio maana Yesu hakushuka. Maana ili ashuke afike pale lazima awe na nini? Na ndio maana ukienda fungu la 14 na la 15 la kitabu cha Mwanzo 3 utasikia haya maneno. Cha kwanza analaaniwa nyoka aliyeumbwa na Mungu. Utatembelea tumbo, utakula mavumbi. Muangalie nyoka alivyo na hila, kajiboresha siku hizi, anakula kuku, anakula mende, nini, panya. Wakati Mungu alimwambia apige nini? Yaani viumbe vizuri, mnisamee, siku moja nitasema. Viumbe vizuri, yani viumbe vilivyoumbwa vina kitu special. Uwaga havitosheki na special, vinajiboreshaga. Mungu anamwambia utakula mavumbi. Muangalie sasa hizi tabia ya nyoka. Anakula paka asivyofanya nini? Lakini ukienda kitabu cha Mwanzo 3:15, pale Yesu anachokisema anakisema hiki: Shetani umenishinda sawa, lakini na mimi Yesu nitavaa mwili wa kibinadamu, nitakuja duniani na utanijua mimi ni nani. Haleluya. Sijui kuna kakitu natamani ukielewe. Sikiliza vizuri. Maombi ni password ya kumruhusu Mungu atumie mwili wako kutimiza makusudi yake duniani. Na ndio maana ili jina, wale wafuatiliaji wa kusoma vitabu, ili jina Christ and Jesus ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna divine, kuna kitu kisichokuwa cha kibinadamu, alafu kuna ubinadamu. Na hivi vitu viwili vinakubaliana kuungana kuwa kitu kimoja. Na ndio maana Yesu akiwa duniani, kabla ana uwezo wa kusema vitu ambavyo havijatokea, Nathanieli anakuja kwake, Yesu anamuona Nathanieli, anamwambia Nathanieli, I say wewe ni Muisraeli kweli kweli. Ingalikuwa dunia ya leo Yesu alikuwa anamwambia wewe ni Mwadventista msabato kweli kweli. Nathanieli anashtuka, umenijuaje? Yesu anamwambia hivi, tangu ukiwa kule uliko, anayeongea pale ni mwili wa kibinadamu wenye uweza wa kiungu ulio ndani ya mwanadamu. Haleluya. Ngoja niwape mifano michache. Hivi kwa nini Mungu anaenda kwa Nuhu anamwambia hivi, Nuhu, hawa watu wamenikorofisha, nakuja kuwaangamiza, tengeneza safina. Mungu alikuwa hawezi kutengeneza safina? Alikuwa hana uwezo. Lakini Mungu anataka mwili wa kuutumia duniani. Hebu fungua kitabu cha Kutoka. Hicho naomba tusome kabisa. Kitabu cha Kutoka 4. Kuna kakitu hapo unachokielezea natamani ukione. Kitabu cha Kutoka 3, samani, fungu la 7 na la 8. Sikiliza, linasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi. Na ukiwa na muda ukiendelea hapo utaona Mungu anamuomba Musa ndio aende. Ningalikuwa mimi ni Musa ningemwambia Mungu, nimekusikia, aya nenda. Lakini Mungu anakuja kwa Musa, anachokihitaji kutoka kwa Musa ni ukubali wa Musa ili uweza wa kiungu uingie ndani ya Musa. Na ili wa uwezo wa kimbingu uingie ndani ya mwanadamu, kuna password za kumruhusu Mungu aingie. Hizo password ndio maombi. Musa anaenda, Analitoa taifa kutoka huko alikolitoa, anafika mahala mbele kuna bahari, mlima, mlima, akigeuka nyuma jeshi linakuja na wananchi walio pamoja naye wanaanza kumshutumu. Musa anakumbuka, niliombwa na nani? Aliniomba huu mwili, ngoja nikatoe password ili mzee afanye mambo yake. Musa akatoka kwenye kundi la watu wengi, akazunguka nyuma. Anambia Mungu, we uliniomba hukuniomba? Sasa hizi aibu ndogo ndogo nani unataka umpatie? Na ndipo Mungu anamwambia Musa, sawa mwanangu, rudi, nenda mbele yao, simama karibu na maji, nyoosha mkono, alafu utaona kitakachotokea. Hivi umeona hii chemistry? Sijui kama umewahi kujiuliza hili swali. Aliyeitenga ile bahari ni Musa? Nani aliitenga ile bahari? Sio Musa. Ila Musa alipoenda nyuma kwenye maombi akatoa password za Mungu awe na access na mwili wake. Musa anapotoka kwenye maombi sio yeye, ila ni Mungu anayeishi ndani ya nani? Kwa hiyo Musa anaposimama, anaponyoosha fimbo, yeye mwenyewe. Unajua kuna wakati tukisoma tunadhani eti walioshangaa ni Waisraeli tu. Yeye mwenyewe alishangaa. Yaani kanyoosha, na sina uhakika na hili, nahisi ili nalosema sasa nahisi, na yeye alishtuka vile vile. Yaani kanyanyua fimbo, haya lele lele, alafu anaona ghafla bahari inatawanyika. Yaani nahisi alianza, lakini Mungu alisema ngoja nijikaze tu mambo haya. Maana hata yeye kinachotendeka sio yeye, hata kwake yeye kinamsurprise, ni kitu kisicho cha nini. Ngoja niwaambieni Wakristo wenzangu tuliokuweko hapa, bado hatujafikia point ya kujua thamani ya maombi.